Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuelekea Kariakoo Dabi, Simba na Yanga, mambo yanazidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Hili linazuka hili, hili linazuka lile. Tulianza na upande wa Yanga wakimkataa mwamuzi wa kati Hery Sasii, na sasa ni upande wa Simba kukataa kuvaa jezi ambazo zitakuwa zina logo ya mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambaye ni GSM. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kanuni inasema kwamba mdhamini wa ligi kuu inabidi logo yake au nembo yake ikae katika bega la kulia, lakini hakuna kanuni ambayo inazungumzia kuhusiana na mdhamini labda mwenza kukaa katika bega la kushoto. Hiyo ni kanuni kwa mujibu wa sheria na taratibu za TFF. Lakini limekuja swala la kwamba mdhamini mwenza ambaye ni GSM ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania kwamba itabidi logo yake ikae bega la kushoto, kitu ambacho kimeleta mkanganyiko. Na nadhani siku ya jana ambaye ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kuzungumzia juu ya swala hilo kwamba wakati GSM wakisaini mikataba na TFF vilabu havikushirikishwa. Yaani huenda vilihusishwa lakini havikushirikishwa, so mkataba huo una mkanganyiko na haukuwa mkataba wa wazi. So Simba Sports Club wamesema kwamba hawatoweka logo ya GSM katika jezi zao, na wala katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga mabango hayatowekwa, yani mabango ya GSM hayatowekwa uwanjani. Ni kwa sababu mkataba sio wa wazi, lakini pia timu hazikushirikishwa katika jambo hilo. Nadhani tunafahamu ni kitu ambacho kinaleta nivute nikuvute. Simba wanakataa hili, wachambuzi fulani wanasupport sehemu hii na wachambuzi fulani wanasupport sehemu ile. Huyu anaitwa Masau Bwire, ni afisa habari au msemaji wa timu ya Ruvu Shooting. Yeye kazungumzia swala hilo kwa kuiposti logo ya GSM yenye rangi mbili, nyekundu, nyeupe na nyeusi, na kuandika hivi: hauwezi ukaingia mkataba wa kutaka timu zote za NPL zivae jezi yenye nembo ya GSM mkono wa kushoto ili hali kulia kuna wadhamini wakuu. Si haki, wakati huo haujazihusisha timu zote zinazoshiriki ligi kuu. Hili sikubaliani nalo. Yes, anawaambia kwamba yeye hakubaliani nalo, ni Masau Bwire. Lakini pia tukiachana na upande wa Masau Bwire, pia afisa habari wa sasa ambaye anakaimu nafasi ya iliyoachwa na Haji Sunday Manara, Ezekiel Kamwaga, naye akazungumzia swala hilo kwa kuandika hivi, nitaomba ninukuu: GSM anatengeneza jezi ya Yanga, Fred Vunjabei anatengeneza jezi za Simba. Leo hii jezi za Simba ziwe na nembo ya GSM kweli? Vipi kibiashara utakuwa umemtendea haki Simba na mzabuni wake Vunjabei? TFF haikushirikisha bodi ya ligi ambaye ndiyo yupo karibu na vilabu, inasikitisha. So hii inaonekana kwamba haya maamuzi ya mkataba wa GSM lakini pia na TFF hawakushirikisha bodi ya ligi kuu yani TPLB. Ni swala ambalo linazidi kuleta mkanganyiko na mambo yanazidi kuwa mengi. Najaribu kupitia baadhi ya posti za watu ambao wamezungumzia swala hili kwa kina kabisa, lakini pia ni kipi ambacho ni sawa au sio sawa. Lakini pia nikipita kwa upande wa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Oscar Oscar kutoka E-Digital, yeye ka posti caption moja na nyingine ambayo zinasomekana hivi, nitaomba kunukuu: bodi ya ligi kuu ni kama kamati ya harusi tu, kwamba bodi ya ligi kuu ni kama kamati ya harusi. Nitaomba nisome taarifa kwa maelezo ya kina kabisa. Binafsi nimesikitishwa kuona mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo kuanza kujibu hoja za Simba, maana wao kama bodi hawakusaini mkataba ule. Ni kati ya TFF na GSM Group. Bodi ya ligi ni kama kamati ya harusi tu. Wanatoaje ufafanuzi wa mkataba ambao hawakusaini? Bodi ya ligi ni kama Simba tu, hawafahamu chochote. Bodi ya ligi inapaswa kuwa huru na sio kuwa chini ya mamlaka ya TFF. Mchambuzi wa soka Oscar Oscar JR. Mambo yanazidi kuwa mengi, hawa wakisema hili na wale wanasema lile. Lakini pia tukiachana na hiyo, huyu anaitwa Kibe Zedon ameposti caption moja ambayo inasomeka hivi: kumbe Namungo FC nao bega la kushoto washauza, sasa itakuwaje? Na chini ameweka maelezo mengine ambayo yanasomekana hivi, nitaomba kunukuu: kaka kaka na kuita mara tatu kaka, fungua picha hiyo kaka. Kuna baadhi ya timu ambazo tayari bega la kushoto wana wadhamini wao wa club. Ukiangalia upande wa Namungo, bega la kushoto tayari wanamdhamini ambaye ni TTCL.
Lakini pia anasema hivi, kuna baadhi ya timu ambazo tayari bega lao la kushoto wana wadhamini wao, mfano Namungo FC upande wa bega la kushoto wana TTCL. Sasa itakuwaje? Watatakiwa wamtoe TCL ili wamweke GSM upande wa kushoto? Achilia mbali kwamba hawa tayari wana sponsorship ya GSM. So ni swala ambalo linazidi kuleta mkanganyiko sehemu hii sehemu ile, yani mambo yanazidi kuwa moto, huyu akisema hiki, huyu anasema kile. Simba bado wanazidi kuwa wabishi juu ya swala hilo. Huyu anaitwa Ali Mbaga kutokea upande wa Azam, ye kaposti kikao cha Simba cha enzi hizo, na chini kaka caption anasema hivi, Simba wabishi aise, wanakuambia sio tu kwamba hawatovaa logo ya GSM, hata mabango yake kwenye mchezo yao hawatoyaweka. Shikamoo Babla Gonzalez, kwenu wapwa. Simba wanakaza, na sio kukaza tu, wanakazia. Hakuna bango la GSM ambalo litagusa katika jezi zao, lakini pia na hata katika mchezo wao, mpaka wapate ufafanuzi zaidi kuhusiana na jambo ambalo kwa sasa linazua gumzo na taharuki kupitia mitandao ya kijamii juu ya wao waweze kuvaa jezi ambazo zina logo ya GSM ambaye ni mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Na ukiangalia upande wa GSM, ukiangalia upande wa bega la kushoto Simba kimataifa jezi zao watakuwa wana logo ya CAF, lakini pia chini kidogo wana logo ya Tanzania, wana nembo ya Tanzania. Lakini pia tukiangalia hata katika ligi za ndani haiwezekani GSM wao wametoa bilioni 2.1 na upande wa mdhamini mkuu ambaye ni NBC ye ametoa bilioni 2.5 ambazo tofauti kati ya GSM lakini pia na NBC ni tofauti ya milioni 400 kitu kama hicho, alafu wote wawe sawa katika kutekelezwa adhima yao katika mkataba. Mfano, logo ya mdhamini mkuu inaingia katika bega la kulia. Itakuwaje upande wa GSM ambao kipesa wametofautiana logo yao iweze kwenda upande wa kushoto? Lakini pia tatizo lingine likaja kwamba ukiangalia kuna baadhi ya timu bega la kushoto lishauzwa, washapata wadhamini ambao logo hizo zishawekwa katika bega la kushoto. Je, itawezekana vipi timu itoe logo ya mdhamini wake wa siku zote ili iweke mdhamini mwenza wa ligi kuu ambaye ni upande wa GSM? Lakini pia ukiangalia upande wa Babla, yeye Babla anakuambia kwamba kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ni kama wamelazimishwa kwamba kuelekea mchezo huo tayari Simba wameshatengeneza jezi ambazo upande wa bega la kushoto kuwepo na jezi, kuwepo na logo ya mdhamini, lakini pia na mabango ya uwanjani yatakuwepo ya GSM. Lakini Simba wao wanakuambia kwamba ukiangalia anayewatengenezea jezi ni upande wa Vunja Bei. Itakuwaje ambao na upande wa GSM nao ni watengeneza jezi, timu hizo logo zote mbili ziwe katika jezi ya timu moja? Yani Vunja Bei ni mtengeneza jezi wa Simba, logo yake ipo kwenye jezi ya Simba, lakini pia na GSM naye ni mtengenezaji wa jezi kwa timu ya Coastal Union, Namungo na Yanga, alafu logo yake iingie katika logo ya jezi zinazotengenezwa na mtengeneza jezi wa Simba. Ni swala ambalo linazidi kuleta mkanganyiko, mambo ndo maana yanazidi kuwa mengi, na wengine wanasema huu ni mchezo ambao kama kuna timu isipokuwa makini dabi itakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu timu zote zinatoana kwenye reli. Yanga walianza na upande wa mwamuzi wakati risasi, Simba wamekuja na mjadala juu ya logo ya mdhamini kuto kukaa katika bega la kushoto, lakini pia na mabango kuto kwenda uwanjani wakati wa mchezo ambao utachezwa weekend hii. Je, unahisi ni kipi ambacho ni sawa au sio sawa? Lakini nikukumbushe kwamba bado GSM hawajatoa pesa, ila tayari mikataba ishasainiwa. Na kwa nini mkataba huo hauko wazi? Na kwa nini mkataba huo kati ya TFF na GSM haukushirikishwa baadhi ya vilabu? Basi yote kwa yote ni maoni yako tu kwenye upande wa comment, ni kipi ni sawa au sio sawa. See you next time, bye bye.